Kocha Rhulani Mokwena alitoa comment kuhusiana na uwezo wako na vile ambavyo vitu anapotoa kutoka kwako. Kwako ulipokea?
Kama mchezaji nimepokea vizuri, kama mchezaji nimepokea vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sio.
Kauli kama ile inakupa nguvu kiasi gani kuendelea kupambana, kwa sababu amesema Feisal Salum ni mtu ambaye ana utu, nidhamu, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanawakubali?
Kwangu mimi naendelea kunipa chachu kupambana, sio. Niendelee kupambana zaidi ili kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo nakutana nayo.
Feisal, leo ni usiku wa tuzo za TFF na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo hizo. Kwako kushiriki tu tuzo hiyo unauchukuliaje?
Najisikia furaha, najisikia furaha sana kwa miongoni ambao wagombania hizo tunzo. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu aniandikia leo kuchukua tunzo basi nitachukua inshallah.
Na kuna kategoria yoyote unaiona kabisa hii ni ya kwako?
Hakuna mtu ambaye anajua kama anaenda kuchukua pale. Kwa hiyo Mungu kwenda kuhudhuria ili kuona kitu gani kinachoendelea sasa.
Feisal, ingizo la wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Azam FC, pengine namna combination ambavyo inaendelea ndani ya uwanja pamoja na viwanja vya mazoezi, pengine kitu gani hasa ambacho kinaashiria kuelekea katika msimu ujao na namna ambavyo unaona wachezaji wageni vile ambavyo wanaonesha performance yao?
Wamekuja wachezaji wazuri. Azam amefanya usajili bora na kila mchezaji ambao ana hamu kuipambania Azam kufanya vizuri. Kwa hiyo wapo kuipambania Azam. Mambo, wacha tuone kitatokezea baadaye.
Naona bado tumerudi tena kwenye vikao vyako katika kipindi tunakuja kule, pengine labda ukiwa mazoezini ndio vile ambavyo kuna nafasi ambazo wewe ukizipata unataka kuonesha mimi ni Feisal yule yule.
Feisal kila siku anakuwa yule yule, hakuna Feisal mwingine, hakuna Feisal mwingine. Kwa hiyo Feisal ni yule yule kila siku, kwa hiyo sio ni kipya sasa.
Fei, kipindi kocha Rhulani Mokwena yupo Mamelodi alikuwa anahitaji sana huduma yako wakati yuko pale, na walituma ofa mpaka Azam FC, lakini walishindwa kufikia kile ambacho Azam FC wanakihitaji. Sasa hivi yupo Wydad na tunafahamu Waarabu wakilitaka jambo hawalikosi. Pengine unaona pengine nyota ya kwako kwenda Uarabuni au pengine lolote linaweza kutokea kati ya hivi?
Wacha tuone itakuwaje. Kwa hiyo sasa hivi wacha tujipange na msimu unaokuja. Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye.
Mechi na Mamelodi na Wydad imekupa kipimo sahihi kwenu kama Azam FC kuelekea CAF Champions League, kwa sababu ni timu kubwa na ina uzoefu kwenye michuano hii?
Ndio imetupa kipimo sahihi na nadhani benchi la ufundi wameona wapi kuna mapungufu. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufanya vizuri inshallah.
Kwa namna ambavyo mmekitazama kikosi chenu ambacho mnacheza, pengine unaona kabisa tayari mmeshaiva kwa ajili ya msimu ujao?
Kocha Rulani Mokwena alitoa comment kuhusiana na uwezo wako na vile ambavyo vitu anavyotoa kutoka kwako. Kwako ulipokea?
Kama mchezaji nimepokea vizuri, kama mchezaji nimepokea vizuri. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu sio.
Kauli kama ile inakupa nguvu kiasi gani kuendelea kupambana, kwa sababu amesema Feisal Salum ni mtu ambaye ana utu, nidhamu, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanawakubali.
Kwangu mimi naendelea kunipa chachu ya kupambana, sio. Niendelee kupambana zaidi ili kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo nakutana nayo.
Feisal, leo ni usiku wa tuzo za TFF na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo hizo. Kwako kushiriki tu tuzo hiyo, unaochukuliaje?
Najisikia furaha, najisikia furaha sana kwa miongoni ambao wagombania hizo tunzo. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu ananiandikia leo kuchukua tunzo basi nitachukua inshallah.
Na kuna kategoria yoyote unaiona kabisa ni ya kwako?
Hakuna mtu ambaye anajua kama anaenda kuchukua pale. Kwa hiyo Mungu kwenda kuhudhuria ili kuona kitu gani kinachoendelea sasa.
Feisal, ingizo la wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Azam FC, pengine namna combination ambavyo inaendelea ndani ya uwanja pamoja na viwanja vya mazoezi, pengine kitu gani haswa ambacho kinaashiria kuelekea katika msimu ujao na namna ambavyo unaona wachezaji wageni vile ambavyo wanaonesha performance yao?
Wamekuja wachezaji wazuri. Azam amefanya usajili bora na kila mchezaji ambao ana hamu kuipambania Azam kufanya vizuri. Kwa hiyo wapo kuipambania Azam. Mambo, wacha tuone kitatokezea baadaye.
Naona bado tumerudi tena kwenye vikao vyako cha kikundi tunakuja kule, pengine labda ukiwa mazoezini ndio vile ambavyo kuna nafasi ambazo wewe ukizipata unataka kuonesha mimi ni Feisal yule yule.
Feisal kila siku anakuwa yule yule, hakuna Feisal mwingine, hakuna Feisal mwingine. Kwa hiyo Feisal ni yule yule kila siku, kwa hiyo sio ni kipya sasa.
Fei, kipindi kocha Rulani Mokwena yupo Mamelodi alikuwa anahitaji sana huduma yako wakati yuko pale, na walituma ofa mpaka Azam FC, lakini walishindwa kufikia kile ambacho Azam FC wanakihitaji. Sasa hivi yupo Wydad, na tunafahamu Waarabu wakilitaka jambo hawalikosi. Pengine unaona pengine nyota ya kwako kwenda Uarabuni au pengine lolote linaweza kutokea kati ya hivi.
Wacha tuone itakuwaje. Kwa hiyo sasa hivi wacha tujipange na msimu unaokuja. Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye.
Mechi na Mamelodi na Wydad imekupa kipimo sahihi kwenu kama Azam FC kuelekea CAF Champions League, kwa sababu ni timu kubwa na ina uzoefu kwenye michuano hii.
Ndio ametupa kipimo sahihi na nadhani benchi la ufundi wameona wapi kuna mapungufu. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufanya vizuri inshallah.
Kwa namna ambavyo mmekitazama kikosi chenu ambacho mnacheza, pengine unaona kabisa tayari mmeshaiva kwa ajili ya msimu ujao.